Unyama, sasa hivi tuende kwenye ududu, umenielewa?
Eh.
Yeah, ijapokuwa kwenye kifikra kuna watu wenye fikra fupi wanafikiria vitu tofauti, lakini ududu is a vibe.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kama vile unavyosema mwanangu, unyama, kwa hiyo ududu yani fresh, yani umenielewa eh?
Ah, okay, unyama ni mwingi, mzuka mwingi vile.
Kwa hiyo bwana, ududu shwari, barida, unajua basi ududu, basi fresh, umenielewa?
Mm. Mm. Okay. Yes.
Kwa hiyo ududu upo katika engo ya positivity, upo katika engo ya kuamshaamsha.
Mm.
It's a new slogan in town, lakini haina lengo la kumdisrespect mtu yoyote.
Mm.
So ni unyama, so tukaona kwa nini unyama, kwa nini sio ududu?
Mm. Ududu.
Yes, yeah.
Okay, sawa. Na mi kuna kipindi ambacho nimeanza kufuatilia hasa kwenye masuala ya mzima ya Bongo Movies.
Yep.
Tulikuwa tunaona namna ambavyo ulikuwa unashindanishwa na watu, lakini na Yusufu Mlela na kawa pia na makundi kama ambavyo watu wametengeneza Alikiba na Diamond Platnumz, Simba na Yanga, kulikuwa na hilo kundi, kila mmoja kuna mtu wake ambaye anamshabikia.
Yeah. Yeah.
Kuna mwingine ambaye anamshabikia Hemedi
Ndio.
Yeah. Yeah.
PhD na mwingine anamshabikia Yusufu Mlela.
Ndio.
Yep.
Hapa juzi juzi tukaona pia Mlela alifanya pambano moja hivi akasema ile ududu ni mwingi, nikaona pia umepost kupitia ukurasa wako Instagram.
Yeah. Yes.
Sasa watu wakawa kama wako disappointed sana, kwa sababu kitu ambacho nimekigundua Hemedi ni kwamba mashabiki wanapenda sana hizi ligi.
Yeah. Yeah.
Yaani wanapenda kuona Hemedi na Mlela hawaivi. Yaani hicho ni kitu ambacho wao wanakifurahia zaidi.
Yeah. Yes.
Ilikuwaje mzee kuhusiana na wewe na Mlela na vile ambavyo alifikia yeye anazungumzia kuhusiana na ududu mwingi, ile slogan ya kwako, na ukamposti pia kwa ajili ya kumpongeza kwa kile ambacho alikifanya?
Well, first of all, sisi wote ni wadudu.
Mm.
Mi ni mdudu na bwana Yusufu pia ni mdudu vile vile. So yule ni ndugu yangu.
Okay.
Lakini kitu kimoja nikwambie ambacho watu wengi hawajawahi kukijua ni kwamba mimi na ndugu yangu hatujawahi kukwazana hata siku moja.
Kabisa.
Mm.
Yaani unajua hata ile kufikia hatua ile ya we vipi we vipi, katika maisha yetu haijawahi kutokea, ila tulijikuta tunapambanishwa na mashabiki.
Eh.
Mashabiki ndio ambao wameenda kutengeneza battle wao wenyewe.
Ah. Ndio. Mm.
Unajua sometimes mnaweza nyinyi mkawa mna amani, ndio zile Messi Ronaldo, Messi Ronaldo, nyinyi mnauana,
Mm. Yes. Alafu baadaye kabisa.
Mm.
mnapigana vita, mnafika stage mnauana, wao wenyewe wakikutana wao amani tu.
Mm.
Umenielewa bana eh?
Eh.
Okay.
So hivyo ndivyo ilivyo. Na yeye kuitumia ududu ni kwa sababu ni kitu ambacho kimetokea kati yangu mimi na yeye. Actually siku ambayo ilianza hilo neno nilikuwa niko na Yusuf.
Okay. Mm. Kabisa.
Mm.
Alinipigia simu akaniambia, bwana njoo ghetto mzee wangu, siku nyingi kidogo, njoo tutoe kitu nini, story story.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaua utamaduni either kwangu au kwake.
Okay. Mm. Mm.
Naweza kwenda kama hivi sokoni, mazagazaga, makuku, manini, yes.
Kwa Yusufu Mlela. Oh.
Alafu tunapika wenyewe. Kwa hiyo kinatoka pale, nacheza ma PlayStation, tacheki ma music videos, tacheki ma movie, mananasi mengi nini, si unajua.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Alafu hapo napo kuna swali.
Yeah, so story nyingi, story nyingi.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya siku hizo. Kwa hiyo wakati nimetoka pale tuliongea vitu fulani very positive.
Okay. Mm. Okay.
So on my way home baada ya kutafakari yale maongezi yote ya siku nzima, nikampigia simu nikamwambia, mwanangu, unaweza ukachukulia poa ukahisi ilikuwa ni moja kati ya siku za kawaida kabisa, lakini mimi nimeondoka na vitu vingi sana.
Mm. Ududu. Mm. Okay.
Mm.
Kwa hiyo nikampa kama ile shout out kwamba bwana, shukrani kwa siku, ilikuwa fresh, nimeenjoy mwanangu.
Mm.
Ndio niko barabarani hivi ndo najikata.
Okay.
Anambia basi haina noma mwanangu, basi ududu. Sasa ile ududu alipoitaja yeye alitoa tu, umeelewa?
Yes,
Yaani kwamba basi ile badala ya kusema unyama akasema basi ududu.
basi nyama za basi ududu.
Bwana, nilicheka kama nusu saa hivi. Nilicheka sana kwa sababu ni neno sikulitegemea.
Mm.
Sasa yeye
Kabisa.
Mm.
alilitoa bila kutarajia,
Okay.
Ah.
ila mimi nikalichukua kama lilivyo.
Mm.
Kwa hiyo mimi ududu ni tena haikuwa kitu cha kawaida kwangu mimi,
Mm.
Ukakifanya kiwe kitu kikubwa.
ikanigusa.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ile kila siku nikawa nikimpigia simu namwambia, mwanangu, unajua ile ududu imenikaa mpaka leo. Alafu yeye alihitaja masiara. Kwa hiyo mimi sasa ndio nikaifanya kuwa kitu.
Eh. Ah, okay. Sasa unazungumziaje kwa sababu Yusufu Mlela mara baada ya kuwa anahojiwa, mara baada ya ule mpambano wake, alikuwa anasema ududu.
Umenielewa? Yeah.
Alivyoposti watu walimshukia sana pale chini na kumwambia kwamba we jamaa, inakuwaje, mbona unatumia msemo wa mtu mwingine, lakini alikaa kimya sana. Uliichukuliaje hiyo?
Kiukweli sikufuatilia kwa upande wake watu walichukulia vipi, lakini as long as inatumiwa na mtu yoyote, haijalishi so yeye tu, kwa sababu yeye niseme mmoja kati ya founders wa hicho kitu, kwa sababu kimetokana na mimi na yeye.
Mm. Mm. Okay. Mm. Yes, wa hicho kitu. Mm.
Lakini ninachoweza kusema ni kwamba lengo la mimi hii slogan itembee. Kwa
Mm.
Okay.
hiyo yoyote atakayeitumia kwangu mimi ni fresh as long as ni ududu, kwa sababu
Kwako wewe ni fresh.
Lakini matumizi yawe?
yeye, yeah, yes, positive. Kwa
Ya, okay.
Okay.
sababu kama unavyojua Mpaka nyinyi mko hapa ni kwamba mnajua Ududu imetokana na nani.
Yes, kabisa.
Kwa hiyo maana yake hiyo ni heshima tosha kwangu. Lengo la kutengeneza slogan ni kwamba slogan iende mjini, watu waijue, watu waitumie.
Kabisa.
Na hizi huwa hazitokei kwa maana kwamba kusema hii ni biashara, kwa maana na ili neno limekuja ili liende mjini likanitengenezee pesa. Si kweli. Unless kama kuna watu wataiona hiyo kuitumia kibiashara, then wakutane na mimi, lakini otherwise kwangu mimi ilikuwa ni neno tu kama maneno mengine ambayo yameshawahi kutokea before.
Ah, okay. Kibiashara itabidi sasa mkutane. Okay, sawa.
Lakini kwako wewe ninaweza nikasema kwamba umekuwa unakuja na majina mengi.
Yeah.
Tofauti na hiyo Ududu, kuna mingine kama Pididi, lakini pia kuna Papi, Mananasi, lakini pia sasa hivi kuna lingine ambalo ni Mwamposa.
Yes. Yeah, mananasi. Mwamposa.
Yote hayo kwa nini unakuwa unakuja nayo? Na pengine labda tunaweza tukakutana na lingine ambalo wewe mwenyewe unakuja nayo, yanakusaidia nini?
Well, to be honest, hizi ni AKA tu, na mimi ni mtu ambaye huwa na jina refu sana. Kwa hiyo ninachokipenda kukifanya kwa jina langu ni kwamba kila mara napenda kuongeza kitu ili kulifanya lile jina liendelee kuishi na liendelee kuwa refu, na ndipo burudani yenyewe inapopatikana.
Okay. Okay.
So nimekuwa nikiongeza AKA zangu mara kwa mara, lakini sasa AKA zangu huwa zinaendaga na trending. Kama Mwamposa mimi sikujipa.
Okay.
Mimi sikujiita Mwamposa. Alafu ni jina ambalo lingenichukua muda sana kama endapo ni, no, lingenichukua muda yani kwa kusema bwana huyu mtumishi wa Mungu ujue.
Kulikubali, kulianzisha.
Nijiita Mwamposa watu watanichukuliaje?
Yes.
Alafu mimi Muislamu ujue. Wakristo wataniona kama vile nacheza na watu wao wa
Na
Watu wao, imani yao.
Mungu, umenielewa? Umeelewa? Kwa hiyo ile mimi nilipewa.
Okay.
Na Mwamposa nimepewa kwa sababu wanasema wamama wanaosali kanisani kwa Mwamposa huwezi kuambia kitu. Yaani kwamba wanavyomwamini yule bwana. Ushakutana na wamama wanaosali kwa Mwamposa wewe? Ni hatari.
Nafahamu mzee. Yes, huambii kuhusu.
Sasa wakarelate ile wakaileta kwenye the way mimi napendwa na mabinti, madada, wanawake.
Na kina dada, okay.
Na hapa sizungumzii, unajua watu siku zote wenye akili fupi wao wanawaza kwenye kupendwa
Kimahusiano.
kimahusiano. Mimi nazungumzia kukubalika.
Okay.
Yani kuwa idolized, kuwa unapendwa.
Kwa sana, yes.
Umenielewa? Mimi nazungumzia kwenye engo hiyo. Kwa hiyo ile ndio wakasema, wewe mwanangu, wewe mabinti wanavyokupenda wewe kama Mwamposa. Unajua hiyo?
Okay, yes.
Ndio.
So hivyo ndivyo ilivyotokea Mwamposa. So mimi nikaishi nayo as long as situmii kwa ubaya, sizungumzii mambo ya Mungu.
Okay.
Kwa mimi naishi na ile jina, na ndio maana nadhani limetembea sana na halijawahi kuniletea shida. Na and to be honest, hiyo ndio AKA yangu nafikiri kubwa ukiachana na Hemedi PhD.
Okay, yes, kabisa.
Yes, I think Mwamposa ni kubwa sana.
Na unadhani ni kwa nini mabinti wengi wanakuwa wanavutiwa na wewe? Na nikisema hivyo ni muda mrefu lakini hawachuji, yani hauchuji.
Yeah.
Kwa nini wanaendelea kuvutiwa na hata kizazi hichi ambacho sasa hivi kipo watoto wa 2000 bado wanaendelea kuvutiwa? Kwa nini?
Kiukweli mimi nasumbuliwa sana, lakini ninachoweza kusema ni I think ni hulka.
Okay.
Personality yako wewe unajiweka vipi kwa watu, umenielewa?
Ndio, yes, kabisa.
So mimi si mtu serious sana inapokuja kwenye swala la mashabiki au linapokuja kwenye swala la mtu ambaye anataka kukuapproach.
Ndio.
Unajua mimi naweza kwenda somewhere nakutana na watu.
Ndio. Yes.
Sasa star mwingine anaweza akavimba, akaignore, akatembea, lakini mimi ukinifuata, ukiniongelesha in a polite way, of course tutapiga story.
Yes, mtapiga story.
Kama ni picha tutapiga, tutashare. Kama kuna mwingine atahusisha yote ambayo atafikia hatua ya kuwabadilishana namba, like, bwana mimi na ndoto fulani au na kitu fulani na issue yangu fulani nilikuwa naona na wewe unaweza ukaifanya, kwa sababu kwenye kukutana huwa ndo kunazaa mambo mengi.
Yes. Okay.
Kwa hiyo always kwa this kind of people huwa natoa attention. Kwa mimi sio yule mtu ukikutana naye utasema, bwana yule jamaa yule pale, sasa mimi siko hivyo, ila ukiwa unijui na ukisikia story zangu au ukijudge through mitandao unaweza kusema, huyu mwamba anaonekana anajisikia kishenzi.
Anavimba sana. Okay.
And I'm used to that kwa sababu sisi ni binadamu, binadamu wanaongea, hawajui.
Yes, kabisa.
In order to know somebody lazima kidogo uwe umespend naye muda kujua huyu ni mtu wa aina gani.
Ndo utaanza sasa kumwelewa.
Yeah.
Lakini ukibaki kunijudge Hemedi wa TV, Hemedi wa mtandaoni, That's a different case kwa sababu kuna Hemedi kama Hemed, alafu kuna Hemedi PhD.
Okay. Okay.
Hizi ni personality mbili tofauti.
Kwa mimi nikikutizama utanisahihisha kama nitakuwa nimekuwa tofauti.
Umenielewa? Yeah.
Yaani muonekano wako na maisha yako nahisi kama unapata shida sana hivi kujitofautisha yule Hemedi ambaye watu wanamtizama kwenye TV na yule wa maisha ya kawaida.
Ni kweli.
Unawezaje brother?
Ni kweli ni ngumu, na hii imekuwa ngumu kwangu sana, especially kwenye upande wa mahusiano. Mimi mpaka mwanamke anikubalie. Da, ina ngumu sana.
Inakuwa ni ngumu sana.
Unajua iko hivi. Wadada wengi wanavutiwa na mimi.
Ndio.
Lakini sio kwamba mimi niko available kwa ajili ya wadada wote.
Okay.
Kuna yule ambaye mimi binafsi nimempenda sasa. Sasa huyo nilompenda mimi wewe. We shughuli yake pevu.
Hajiamini.
Mpaka anielewe.
Hajiamini.
Inachukuaga muda sana. Kwa sababu tayari kuna ile mentality, wewe ni msanii, wasanii mambo mengi.
Ndio.
Hey, na ulivyo hivyo. We siko peke yangu. Hapa tuko wengi.
Yes, kabisa.
Wewe unapita tu. Hapa huwezi kukaa kwangu. Umenielewa?
Yes.
Kwa hiyo mpaka yule mwanamke anakuja kuona kwamba kumbe this guy is different. Kumbe huyu jamaa mbona yuko kama binadamu wa kawaida, umenielewa?
Ni mtu tu kama watu wengine.
Mbona hana hiyo bakuu ambayo watu wanasema, mbona ukiishi naye he's caring, anajali, anakusikiliza, haignore watu kama labda watu wanavyofikiria. Pale ndo unapokuta mtu anaanza kufall in love na wewe. Kwa hiyo mahusiano yangu imekuwaga sio rahisi sana kuyaingia.
Okay.
Ukiachana na hao ambao tu utafungua DMs utakuta, nakutaka, naomba unizalishe, naomba tuonane.
Yes. Okay. Niuzie mbegu.
Umenielewa? Umenielewa?
Yes.
Hawa kweli wanakuelewa, lakini mimi sio chaguo langu.
Okay. Na
Sasa mara nyingi wale ninaowachagua mimi huwa inakuwa changamoto sana.
inakuwa ni changamoto. Na labda kwa watu kama ninyi ambao mna fame, muonekano na pesa, star, kama hivyo wasichana wengi DM na nini, haujawahi kutumia hivi vitu kama fimbo ya kumuumiza mtu, labda mwanamke kwamba bana mimi na wewe Hemedi basi
Yeah. Kusema ukweli, wanasema mapenzi hayana mjanja.
Okay.
So mimi fala fala fulani hivi kwenye mapenzi. Kwa hiyo mimi bwana, na ujanja wangu wote kama ninavyokuambia, naenda kwa wale nawataka mimi.
Okay, na unajishusha.
Yeah, so ni wale wanakuwa wananiendesha sana, kwa sababu mimi natengeneza muda mwingi sana kuwaaminisha wao kwamba mimi ni mtu fulani.
Oh.
Umenielewa?
Yes.
Kwa hiyo inanicost, yeah. So nachoweza kusema ni kwamba ni ngumu hii situation bana, kuishi nazo ni ngumu sana.
Sawa Hemedi. Turudi sasa kwenye swala zima la sanaa.
Yeah.
Mpaka sasa hivi ni vitu gani ambavyo unajivunia kwenye sanaa hasa ya uigizaji ambayo kwa sasa ndio umewekeza zaidi nguvu zako huko?
Well, kwanza niseme kwamba huu mwaka utakuwa mzuri sana kwa sanaa yangu ya uigizaji kwa sababu yes, kwa sababu kazi yangu ya kwanza kabisa iko hewani, nafikiri inaruka TBC, yeah, inaitwa Ezra.
2024. Yes, yeah, kabisa.
Lakini vile vile niko location kama ninavyozungumza hapa, mimi nimetoka Mzigoni, kwa hiyo yeah, nimetoka straight from work.
Oh.
Sijapita hata home, nidhani ninge manage kufika home lakini kaamua nikimbie.
Na kuja huku.
So kuna kazi zinakuja nyingi, na hii ni baada ya break ndefu.
Safi.
Mimi nimekaa nje ya game kama mwaka mmoja na nusu, na hii ilitokana na changamoto mbalimbali ambazo nilikuwa nazipitia mimi kama mimi, kwa sababu kuna maisha nje ya sanaa.
Yes, kabisa. Okay.
Kwa hiyo in order to be on TV, in order to be on the radio, ufanye interviews, ufanye media tour, lazima uwe in a right mind.
Yes.
Kwa hiyo kama akili yako haijakaa kusema saizi nataka nikimbizane na jambo fulani,
Nataka nifanye hichi. Yes.
hata ukitoa ngoma kali vipi, kama hujaisimamia vizuri haiwezi kwenda.
Okay.
So nikasema I don't think kama akili yangu kwa sasa hivi iko tayari kuingia set au iko tayari kuingia studio kufanya muziki mpya.
Yes.
Kwa nikakaa kimya mwaka mmoja na nusu. Nilipitia changamoto nyingi, vitu vingine too personal, lakini ilikuwa ni kitu ambayo ilinichukua sana kiasi kwamba nilikuwa sitaki kufanya kazi kwa maana hizi za sanaa, kwa sababu huwa zinatumia akili nyingi sana.
Yes. Oh.
Unajua ku create kitu unatumia sana akili.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo nikajipa break, but now I'm good. Kuanzia September mwaka jana nilianza kufanya recovering, nikakaa fresh. Kwa hiyo right now I'm back at work.
Okay.
Yes. Kwa hiyo niko location na shoot, kazi kama hivyo zinaendelea, nyingine ziko hewani, Na mwezi wa 8 inshallah nitakuwa ndo natoa officially album yangu Kwenye music itakuwa na ngoma 12.
kwenye music.
So ndio maana nikasema huu mwaka utakuwa ni mwaka mzuri sana.
Okay.
Yes.
Sawa.
Okay, sawa. Kwenye upande wa uigizaji ulianza na watu wengi, lakini mpaka sasa hivi unajionaje, vipi mafanikio yako?
Well, to be honest, mafanikio ni makubwa kwa sababu tulipoikuta sanaa na ilipo sasa hivi ni vitu viwili tofauti Na hapa nazungumzia sana in terms of quality na uigizaji wenyewe.
kabisa.
Zamani tulikuwa tuna ule uigizaji wa vikundi vikundi sana, yani umekaa kimaigizo sana, Yaani hata ukiangalia mtu anaigiza unaona kabisa huyu anaigiza.
Sana. Nini sana group, nini sana group hivi.
Anaigiza.
Sanaa za kufundishana zile. But sasa hivi people are more matured, people are more advanced.
Okay.